Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho H Baba bwana akaweza kukizungumza kwenye akaunti yake ya Instagram, na tumeona ni wacha tukusogezee bwana, kwa sababu H Baba unajua tena gaishwi na mambo vijambo vya hapa na pale, na hiki kitu ambacho H Baba akaweza kukizungumza moja kwa moja amelenga upande wa pili.
Kweli.
Amezungumza leo kuhusiana na issue nzima ya mikataba.
Ya wasanii.
Kwa kumbe bwana, hii mikataba inavyoonekana ni kwamba labda Harmonize baada ya kujichomoa pale alienda kuambia mazingira mikataba inavyokuaga pale eti.
Okay. Onda aliwaambia kwamba pale msanii unapoingia mpya unasainishwa miaka hata mingi. Unasainishwa hata miaka labda hata 10, 15, miaka mingapi, miaka mingapi. Kwa maana yake unajikuta miaka kuja kuimaliza inakuwa ni changamoto au kuvunja.
Ukitaka kutoka inakuwa ni kasheshe au kuvunja.
Sasa ukisema kwa sababu unasikia tu umekuwa mkubwa. Kwa mfano labda umesainishwa miaka 10, halafu na wewe umekaa pale labda umekaa kabla hujasainiwa kwanza kufanya kazi rasmi, umekaa miaka 3. Umekuja kutoka miaka 10 ukasaini mkataba, ukasainisha miaka 10. Kwa miaka 10 unafika labda miaka 5 umeshakuwa bonge la msanii mkubwa, yani una jina lako. Alafu na unahitaji sasa kujitegemea. Lakini ukiangalia mbele bado miaka 5, na ukisema uvunje mkataba miaka ile 5 maana yake itakiwa ilipie. Sasa inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo unajikuta yani unabidi uvumilie au uamue tu kuondoka ili uweze vile vitu vingine upotezee kama vile nani alivyofanya nani Rich Mavoko. Kwa maana yake Rich Mavoko account ile ya kwanza ile bado ipo kule, ishapigwa, kila kitu cha kwake kiko kule. Kwa maana yake huenda mkataba naye ulikuwa ni miaka bado miaka mingi akae pale. Ikabidi sasa kama nitakaa niseme nivumilie mkataba huu, nikae tu hapa kibishi, sije nikae nivumilie mpaka utakapoisha. Ni lini? Ni lini? Lakini kama unapata pesa kwa nini usikae tu lakini?
Nakaa
Unakaa tu. Sasa kama unapata pesa, unapiga mashow, jina lako limeshazidi kukua, miaka inazidi kutembea na kipungo kinaingia. Kibaya ni kama umesaini mkataba, hela haingii kwenye mfuko wako na bado uko pale. Pale unaweza ukaamua ukafanya bana, mimi naondoka. Lakini kama anapiga show na jina linakuwa kama kina Harmonize, kina Rich Mavoko tuliona walipokuwa Wasafi pale, walikuwa wapo pale chini, lakini majina yao yanazidi kukua na muziki wao unakuwa zaidi, wanafanya mashow, wanafanya nini, wanakimbiza, wanajulikana. Kwa hiyo maana yake na afu na ile unapata. Mimi sasa nikatoka, nafanya kazi tu.
Bwana, hebu tumsikize hapo H Baba akizungumza.
H baba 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 H Baba mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza anasema hivi, kuna baadhi ya wasanii wanachukuliwa na wasanii kwenda kuzungumzia mazuri ya wasanii ili kuficha mabaya ya wale wasanii. Lakini mimi kama H Baba nazungumzia sanaa yetu ya Tanzania, kuokoa sanaa yetu ili kuondoa ule ugonjwa wa mimi, mimi ndio mimi, mimi ndio msanii, mimi yani mimi, hakuna kama mimi, yani mimi ndio mimi. Hatuishi kama mimi kwenye maisha haya ya umimi, hatutaki umimi. Tunataka kusaidiana, wasanii wa Tanzania wote waende na wadogo zetu wanaokuja kwenye sanaa wapite wao pia, sio kubaniwa. Alafu kuna kitu kinaendelea, hii mikataba ya wasanii mnaowasainisha nyinyi viongozi wa wasanii mnaosainisha wasanii, kuweni makini sana na mikataba mnayowasainisha wadogo zetu, mnawaonea sana, mnawapa miaka mingi, miaka 20. Serikali ingilie kati hili swala, mnaonea watu. Huu ni uonevu, hata kama ni makubaliano.
So manake kwa maneno haya sasa H Baba anavyomaanisha ni kwamba labda Harmonize pia alikuwa amesainishwa miaka kama kuanzia 20 30 bwana.
Nasikia kwa miaka 15 mshikaji.
Ilikuwa miaka 15.
15. Sasa nilikuwa nisikia sikia ilikuwa miaka ilikuwa minne.
Alafu akafanyia kazi miaka minne maana yake.
Ilikuwa miaka 4.
Akawa jamaa ameshatoka kabisa, ameshatosha kabisa.
Kwa maana yake sema, sometime ilikuwa nisikia ni vibe la mshikaji yeye mwenyewe kwamba alisemaga kwamba hapa lazima tusaini mikataba bana. Huwezi ukasema kwamba mimi nitakaa tu hapa hapa nitafanya kazi hapa, kwambia tutakuwa lazima tusaini mkataba. Kwa hiyo aliposaini mkataba akapigwa ile miaka sasa, ile miaka mingi. Sasa naye akawa sasa amekaa jina zidi kukua, sema kwa nini nitamalizaga lini kweli? Ukaanza kupiga basi miaka kama miaka 4 sasa hivi na nimeshakuwa hivi miaka kwa nitaendelea kushikiwa pesa mpaka miaka 10, miaka 15 kweli. Akapiga mwaka bado miaka 11 mbele. Kajitoa mwaka jana. Kwa mwaka jana miaka kumi na, 2019, kwa maana yake mwaka 2030 ndio kwa atakiwa mkataba ukate. Sasa palefu sana hapo ndugu yangu. Palefu sana. Kwa niendelee kuwa chini ya mtu kwa miaka mpaka 2030. Kweli. Kwa hiyo hapa H Baba huenda aliambiwa hata na Harmonize kwamba wasanii hapo unapoona pale akifika pale yani hutoi maamuzi wewe, huenda aliambiwa, tuseme kwamba sisi ndio hivyo. Labda aliambiwa ukishafika pale bana unapangiwa miaka Miaka unatakiwa usaini ni miaka 14. La sivyo jikatae. Kwa hiyo inabidi usaini tu ndugu yangu. Sasa unafanyaje? Una shida na wewe unataka kutoke. Kwa hiyo miaka 14. Kwa hiyo kama sababu kisha msanii ukiingia pale mpaka mwaka 2034 ndo na unachomoka. Ni parefu sana kiukweli.
Parefu.
Lakini kama mimi nasema kama unapata pesa, unapata kitu chochote pale, mimi nakaa tu napiga kazi, piga kazi. Sasa unafanyeje?
Hapa naona H Baba akaja akaandika kwamba kiukweli wapo baadhi ya watu wanashabikia upuuzi, uonevu uendelee kwenye tasnia hii ya sanaa na burudani. Leo wanazungumzia hili swala la mikataba ndugu zangu. Msanii chipukizi kumsainisha mikataba miaka 20 mpaka 30. Kiukweli huu ni uonevu kwa wasanii chipukizi. Angalau mitano basi, ila 20 kiukweli ndio maana matatizo yanaongezeka. Uonevu, unyonyaji ni mkubwa sana kwa wale wasanii ambao bado ni maskini. Anasema kwamba huu ni ushamba.
Kusainisha wasanii miaka mingi ni ushamba. Hiyo ni ngoma ya nani? Ya Harmonize ambayo inatoka tarehe 1.
Ya Harmonize. Sasa hapa naona huyu hapa kwanza sasa kwamba mzee, toa nyimbo. Acha kuwa naona sivyo nakuwa kama Juma Lokole bwana.
Unaongea sana. Umekuwa mshauri wa Insta.
Umekuwa mdaku.
Kwa hiyo inabidi utoe ngoma iende mjini.
Au anasema kwamba unatuaibisha sana wanaume wenye ndevu mpaka nimenyoa ise. Da.
Kwa sababu jamaa anaongea na hapo ana ndevu nyingi sana. Maisha tu anashauri wadogo zake.
Huyu mwingine anasema kwamba we ni kenge nini? Anzisha record label basi na wewe tuone kama utaweza. Tunajua hauna kitu.
Okay.
Ya kwamba anzisha naye record label alafu awasainisha wasanii miaka 5.
Lebo miaka 5 miaka 4.
Unajua maanake ukimsainisha msanii miaka 5 au 4 akizimaliza tu anachapa mwendo.
Yeah, anaondoka. Sasa anakuwa yaani kwanza atakachojitahidi ni kujibrandi au na jina kubwa, ama hii ya miaka 5 michache sana. Miaka 5
Lakini unaposainishwa na record label akakuwekea miaka 15, maanake wenyewe wanakuwa wameshapigia mahesabu yao kwamba huyu tutatumia gharama kubwa sana, lakini ndani ya miaka 15 ile gharama itakuwa imesha,
tutakuwa tumeshapata kiasi cha pesa. Kwa sababu kama Harmonize angesaini miaka 5, mwaka ule alikuwa anatakiwa ajikatae.
na record label ingepata hasara.
Kwa angekuwa yani kwa ule kama miaka 5, 2015 kaingia ngoma yake ya kwanza Aiyola akatoa 15, ilikuwa ni 15, 15 si mwaka 2020, kwa maana kwa jina ambalo alilona Harmonize kashamaliza mkataba afu ana uhuru wa kuondoka free. I say inge ongelia. Jamaa ange jamaa angetoka na faida kuliko wao. Yaani wao wangekuwa na faida kidogo sana, ndio maana piga hata miaka 50 hapo dogo, piga kazi miaka 50, mkataba unasema
Ukitoka ni zaidi ya milioni 800.
Yeah. Yaani ukijichanganya dogo toke ni B4. Kwa dogo utapiga kazi hapo sio mwisho. Ngamba dogo upo unalia sasa.
Au hata ndio maana hata Rayvanny ameamua tu ni bora nikae tu hapa hapa.
Acha nifungue kaleko lebo ila niwe ni huku niwe nazugazuga.
Kwa sababu nikitoka hapa sina hela.
Nikisiku nikibahatisha kabando na pepea. Kwa ndio hivyo haya maisha. Ndio unataka kubali.
Umeingia sawa kwamba toa nyimbo brother. Achana na mambo ya vijembe Instagram webo.
Yeah.
Kwa sababu kwamba One Piece ya Harmonize hiyo. Kwa sababu kwamba nakukubali sana bro. Kwa sababu kwamba umewahi kusaini mkataba wowote wewe?
Kwenye lebo yoyote.
Lebo yoyote.
Yeye ni mkongwe wa muziki na kutosha sign ila tujui ni wapi.
Umeingia sawa kwamba wewe sijui ni chizi. Muziki ni biashara. Na Diamond aliwekeza pesa nyingi sana kwa Harmonize. Hivyo usilaumu WCB, mlaumu msanii kwa nini akasaini mkataba upo. Na kama unaona ameonewa, fungueni record label na wewe upo. Ni kwamba unataka urudi mjini kwa kumdisi Diamond, wala hutoweza kurudi nyoo. Ya maana yake hapo kwamba anasema Diamond aliwekeza pesa pale.
Aliwekeza pesa nyingi kwa Harmonize. Kwa maana yake kwa unakuta umetumia pesa nyingi sana, alafu kimpa miaka michache. Labda yani unajikuta hata ile hela yako ambayo umeweka kwa ule mwaka wa kwanza ule, yeye mwenyewe hajapata faida, Diamond hela yake hajarudi na msanii mwenyewe bado hela hamna. Kwa hiyo inabidi upewe miaka mingi ili nao upate pesa na wao wapate pesa.
Kitu kizuri.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.